Mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, Muhoozi Kainerugaba, ambaye ni jenerali, ameweka nia yake wazi kwamba anataka kuwa rais wa Uganda. Lakini hata hivyo urais huu anautaka kwa ajili tu ya kumridhisha mama yake ama kumfurahisha mama yake. Kupitia Twitter leo hii ameandika, "The only way I can repay my great mother is by being president of Uganda and I shall definitely do it." Kwamba njia pekee ya kumlipa mama yangu wa pekee au mama yangu wa nguvu ni kuwa rais wa Uganda na nitafanya hivyo bila shaka. Sasa kauli yake hii imepokelewa kwa mitazamo tofauti, wengine wakihoji kwamba ina maana hiyo ndio nia yake pekee ya kutaka urais wa Uganda, ina maana hafikirii wananchi wa Uganda, ataleta maendeleo na vitu kama hivyo. Kwa mfano huyu hapa amenukuu hiyo quote ya Kainerugaba, halafu akaweka hii hapa picha ya mtoto ambaye kama vile anaedeka quote hii hapa sentensi ya jamaa. Mwingine ameweka tu hapa ya kulia, alafu mwingine akaweka picha ya Bobi Wine akasema, "The people's choice, so young man stop dreaming," kwamba huyu ndio chaguo lao, aache kuota. You want to be president to please your mother, that's the most important thing. Huyu ni Robert Alai wa Kenya, anamwambia kwamba unataka kuwa rais ili kumfurahisha mama yako, yani hicho ndo kitu cha muhimu kwako. Alafu mwingine akasema, akamjibu Robert Alai, "He wants to unite East Africa, focus on the greater picture mzee." Huyu ni kama vile anamtetea. Mwingine anasema huwa anahurumia Ugandans bana, afadhali huku hata ni inatoka kwa Wakikuyu inaenda Kalenjin inarudi kwa Wakikuyu, lakini different families. A commoner Uganda can't even dream to be president. They die of old age leaving the grandson of a former president as president. Alafu sasa kuna hii ni media inaitwa Daily Monitor, wameandika hiyo habari wakisema, "I'll become Uganda's president to repay my mother, Muhoozi." Alafu akawa kama amewakejeli kwa hiyo heading yao akisema, "I think every word I utter is a headline for the cash strapped Daily Monitor," kwamba kila neno nalolisema ni headline ama ni kichwa cha habari kwa Daily Monitor ambao wameishiwa pesa. Ndicho ambacho amekisema kwamba lengo lake kuwa rais wa Uganda ni kwa ajili ya kumfurahisha ama kumlipa mama yake. Mtazamo wako ni upi? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.